Gayton MC Kenzi, mwanasiasa wa upinzani ambaye safari yake ya maisha imezungukwa na matukio kadha wa kadha, kuanzia kuwa jambazi sugu hadi mmiliki wa klabu ya burudani yenye utata. Sasa ameteuliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni wa Afrika Kusini. Rais Ramaphosa amemteua MC Kenzi, kiongozi wa muungano wa Patriot PA, kushiriki wadhifa huo katika serikali ya vyama vingi ambavyo alitangaza Jumapili iliyopita baada ya chama chake cha African National Congress ANC kupoteza wingi wake wa wabunge katika uchaguzi wa Mei 29 ambao umefanyika mwaka huu. Mtumiaji huyo mahiri wa mtandao wa X mwenye umri wa miaka 50 alifurahia uteuzi wake akituma picha yake akiwa amevaa viatu vya soka na kuandika hivi: "Asanteni kwa kuniombea heri, nitajibu hivi karibuni, niko mbioni kujiandaa, nina kazi ya kufanya." Kwa wandani wa MC Kenzi, uteuzi wake ni ujumbe kwa jamii kuonesha jinsi alivyoshinda ziki na ibilisi ili kupata mafanikio yanayokubalika. Alishiriki kubomoa benki kwa mara ya kwanza kabla ya kufikisha umri wa miaka 16, kisha akawa jambazi kamili. Alisema hayo alipokuwa akihojiwa na kituo cha redio. Alikaa gerezani kwa miaka 7 na akapata kubadilika baada ya kumaliza kifungo chake. "Ningeweza kuwa na randi 12 mfukoni mwangu, lakini nilikuwa na randi bilioni 1 akilini mwangu, na hilo ndilo watu hawalielewi. Nazingatia kile wanachokosa baada ya jinsi ya kupata kile wanachokosa, alisema katika mahojiano ya mwaka 2013 na shirika la utangazaji la SABC. Alikuwa mzungumzaji wa kutia motisha anayelipwa sana. Akachapisha vitabu kuhusu maisha yake ikiwa ni pamoja na Astro Bible na kujitosa katika biashara mbalimbali kutoka uchimbaji wa madini nchini Zimbabwe hadi vilabu vya burudani nchini Afrika Kusini. Akiwa na Ken Kenene, rafiki yake waliyetoka naye gerezani wakiwa wamebadilika. MC Kenzi aliwahi kuwa na klabu ya usiku ambayo ilifungwa na serikali kutokana na baadhi ya wateja kuendesha matendo yasiyo na maadili. Na waziri huyo anasema hana mpango wa kurudi huko, kwani ana miradi mingine mingi ambayo inamsubiri na kuifanya kwa ujumla. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kwa serikali ya Afrika Kusini kuweza kumheshimu MC Kenzi na kuweza kumpa wadhifa huu hapo hivyo utamaduni, sanaa na michezo, ili hali hapo mwanzo alikuwa tayari ni jambazi sugu kabisa. Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Tu follow Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari nyingi kemkem kabisa. Karibu kwa Happy Madini uweze kujipatia vitu classic, na hapa nazungumzia saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali, pete za kike pamoja na pete za kiume. Wanapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Unaweza ukawatafuta Instagram kwa anwani ya happy_madini_Mwanza. Wanatuma mzigo popote pale mikoani kabisa, mzigo unafika bila wasiwasi. Unaweza kuwacheki kupitia 0687729389. Tunapewa pia mashavu na Mama Sabrina Fashion, naye pia anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia mambo mengi kabisa ambayo yatapendezesha nyumba yako, si ndio? Hapa nazungumzia mashuka, mafolonya, kapeti, neti, maduveti na mambo mengi kabisa ambayo yatafanya nyumba yako iweze kuwa ya kisasa kabisa. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.